Jana Oktoba 30 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alisafiri kwenda nchini Scotland. Na katika Good News leo tarehe 31 Oktoba 2021 amewasili Glasgow nchini Scotland kuhudhuria mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa utakaojadili athari za mabadiliko ya tabia nchi, yani COP26. Mkutano huo unaoshirikisha wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa, viongozi wa kidini, viongozi wa taasisi za biashara, asasi za kiraia na watu mashuhuri utafunguliwa rasmi tarehe 1 Novemba 2021 na kupokea hotuba za viongozi wa mataifa mbalimbali kuhusu mikakati ya nchi zao katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, mkutano huu wa COP26 una kusudi la kujadili na kutoa maamuzi ya kuharakisha utekelezaji wa maazimio yaliyopo katika azimio la Paris katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais Samia anatarajia kuhutubia mkutano huo tarehe 2 Novemba mwaka 2021, ambapo na mambo mengine anatarajia kueleza ulimwengu kupitia hotuba hiyo hatua ambayo Tanzania imepiga katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, changamoto inayokabiliana nazo katika mapambano hayo na pia masuala yanayotakiwa kufanyika ili kupiga hatua katika kufanikisha malengo na kufikia malengo yaliyowekwa. Mkutano huo umeandaliwa na Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na serikali ya Uingereza ambao ndiyo nchi mwenyeji wa rais wa mkutano huo.